Na ili kulizungumzia ile moja kwa moja njiani mwa simu kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaungana na mbunge mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kizerbo Kasereka, atatuambia mawili matatu kuhusiana na taarifa hizi. Mheshimiwa mbunge mstaafu, kuna taarifa za wabunge kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesusia kikao cha bunge hiyo jana na kukataa kutia saini mswada ambao ulipendekezwa wa kuongeza muda kwa uongozi wa kijeshi ambao unapatikana katika maeneo yao, kwa maana kwamba Kivu Kaskazini na katika mkoa wa Ituri. Wewe ni mbunge mstaafu, unazungumziaje kuhusu hatua hii au jambo hili ambalo lilifanywa na wabunge kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kikao cha bunge hiyo jana? Karibu.
Ni jambo muhimu ambalo walifanya. Hata sisi kwa muhula wetu tulikuwa tukisema kila mara kwamba uongozi huu wa dharura ambao umetolewa, sababu husema kwamba kwa shida kubwa lazima kukamata hatua kubwa. Mheshimiwa Felix alifikiri kwamba akamate hatua hii ili kuweza kumaliza vita maeneo ya Ituri na Kivu Kaskazini, lakini huenda tangu mwaka wa 2021 mpaka leo uongozi huu hakuna matukio mazuri ambayo umeufanya. Vita zinaendelea, watu wanaendelea kuchinjwa kama wanyama maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri. Ndiyo maana wabunge wa Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri wote jana walikataa kuweka kuweza kukubali kuweza kuongeza tena kwa muhula kwa vile. Lakini ambacho ni cha kushangaza ni kwamba watu wanafikiri kwamba shida lenyewe ni la Kivu Kaskazini tu na Ituri, ijapo ni shida la nchi nzima. Imeomba wabunge wote waweze kujiunga na wabunge hawa wa Kivu Kaskazini na Ituri hata na Kivu Kusini, ili jambo hili liweze kufika, kwa sababu hata kwa muhula wetu tulikuwa tukiondoka kwenye bunge na kusema jambo hili hatulitaki tena, lakini kwa sababu tunakuwa kwa ambao wanasema ni sauti ya uwingi au la voix la majorite, wengine ambao wanabaki wa majimbo zingine ambazo sizo za Kivu Kaskazini walikuwa wakiendelesha muda huu na kuweza kuacha état de siège iendelee. Muda ambao tunakuwa nayo. Ombi langu ni kwamba watu wote wangeungana kama mtu mmoja, wabunge waungane na wabunge ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini hata Ituri, ili uongozi huu wa dharura uweze kukomeshwa na ukamata mipangilio mingine mipya kipi kifanyike ili vita viweze kukomeshwa na usalama uweze kurudishwa maeneo yenyewe ambayo Mheshimiwa Felix alisema kwamba ataitika aweze kuitwa rais akiona kama hakika vita vimeweza kuisha ndani ya Kivu Kaskazini na Ituri.
Naam, umesema wakati wenu mliwahi kufanya hivyo, mliwahi kususia vikao vya bunge, kuishinikiza serikali kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa uongozi wa kijeshi ambao unafanya kazi katika maeneo ya Kivu Kaskazini na huko Ituri kwa maana ya mikoa. Vizuri sana. Jana wamesusia, lakini mpaka sasa hakuna kinachobadilika. Nadhani hatua hizi za kususia vikao zinaweza zikaishinikiza serikali kuweza kushughulikia haraka iwezekanavyo shughuli matatizo ambayo wananchi wanakabiliana nayo huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndani ya nchi ambazo zinajisimamia, wabunge wanawakilisha raia ambao iliweza kuwachagua, na wabunge wangeweza kusikiliwa na government ili wajue tatizo gani raia wanaipitia. Raia wengi maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini hata Ituri wameona namna gani uongozi huu wa dharura umefanya na muda ambao umefanya, wameona kwamba umeshindwa, na ndio wabunge ambao wanazoea kusema. Hata sisi wakati tulikuwa wale ambao wamefika wakaendelea kulisema, alafu wakati government au serikali haisikie wabunge, inaonekana kwamba wabunge hawafanyi chochote, na ndio ambacho mambo yanaendelea kuwa mabaya zaidi. Lakini tungeomba serikali yote kusikia nini wabunge wanasema na nini ambayo raia wanasema, kwa sababu wabunge wanasema ile ambayo raia wamesema, na hapo ndipo mambo ingeweza kutekelezwa na kuona kipi sasa tena kifanyike, ili hakika tuweze kuonyesha kama au tuweze kuona kama usalama utaonekana je ndani ya maeneo ambao usalama hakika umekosekana.
Sasa nini kifanyike, mheshimiwa mbunge mstaafu, ili amani ya kudumu iweze kurejea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Cha kufanyika kwa sasa ni kuweza kuondoa ule uongozi wa dharura ambao unaitwa état de siège, watu waweze kukaa na kuweza kuangalia namna gani Kuweza kuleta nguvu mpya kwa jeshi yetu ambayo kwa sasa inasaidiwa na vijana wa shujaa ambao wamejitoa ili kuweza kupigania nchi yao. Sote tuangalie namna gani ya kupigana vita, na hapo tutaweza sababu uongozi ambao unakuwa wa jeshi huenda wananyanyasa hata watu wengine na hawachunguru kabisa ili waweze kupigana na kuangalia namna gani ya kusaidia jeshi. Ni jambo ambalo tumeweza kulitekeleza la muhimu sana, kuangalia sote tutatumika pamoja namna gani ili tuweze kupata amani na amani ya kweli na inayodumu katika maeneo yetu.
Mheshimiwa mbunge mstaafu Kizerbo Kasereka, tunashukuru sana kwa kuzungumza nasi. Ngoja nikutakie jioni njema Kinshasa, huko katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Asante sana mpasha habari, jioni njema kwenu vile.
Asante sana.